Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
الحمد لله الذي من علينا بإدراك شهر الصيام والقيام وبلغنا عيد الفطر بالصحة والسلام. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في محكم التنزيل: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. قال عز وجل بعد استعاذة والبسملة: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waja wa Allah, anaye haki ya kushukuriwa ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anaye haki ya kuabudiwa ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha mimi na wewe kudiriki mwezi wa saumu, mwezi wa kisimamo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mimi na wewe kuidiriki siku ya Eidul Fitri bisihati wasalami, kwa afya njema na amani na usalama. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunamtaka msaada, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunamtaka kwake uongofu, tunajikinga na shari za matendo ambayo tunayafanya usiku na mchana. Ndugu zangu Waislamu, ninakiri na kutangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza ndani ya kitabu chake kitukufu, waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqini, muabudu Mola wako, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umauti utakapokufika. Wewe umeshikamana na Allah, wewe umeshikamana na ibada. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah. Rehma na amani na baraka zimuendee Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Mungu wakashikamana na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama Hadi siku ambayo la yamfa malun wala banun, mali na watoto havitomfaa yeyote, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye atamwendea Mola wake, atamwendea Allah na moyo uliosalimika. Waja wa Allah, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah, tumuokope Allah, tujenge hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya wasiyatullah lilawwalina walakhirin, ni usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliopewa kitabu, ni Mayahudi hao, ni Manaswara hao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia kumcha, aliwahusia kumwokopa, aliwahusia kujenga hofu yake Rabbul Izza wal Jalal. Wa iyyakum, na nyinyi Waislamu, Allah anawahusia kumwokopa, Allah anawahusia kumcha, Allah anawahusia kujenga hofu yake Rabbul Izza wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala, anakukumbusha ewe mwanadamu, wewe uliolala, wewe ulioghafilika, wewe ambaye Mungu alikuneemesha ukadiriki mwezi wa Ramadhani, wakati yako maelfu na maelfu wameiaga dunia kabla ya Ramadhani, wako maelfu na maelfu Mwenyezi Mungu alizichukua nafsi zao ndani ya Ramadhani, wako maelfu na maelfu. Wengine tumekwenda kuhudhuria salatul Eid, tunaacha maiti zao ziko nyumbani, wanasubiria tutoke kwenye swala tuje kuwaosha na kuwasafirisha. Ndugu yangu, Allah anakutangazia, anasema watakuu yauman turjauna fihi ila Allah, iogope siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Iogope siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku nzito hiyo, ni siku ngumu ndugu yangu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ndugu yangu, siku hiyo kila mtu atalipwa sawasawa na yale aliyoyafanya, ni mazuri ni mabaya, ni kubwa ni dogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata iwe ni wema, wema mdogo ambao wema huyo uko sawasawa na punje ya mchanga, lakini ni wema utalikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hivyo hivyo, hata iwe ni dhambi, wewe unaliona ni la kawaida, akanako tu, mbona ni kadogo, lakini elewa, ahsahu Allahu wa nasuhu, Mungu ameshaandika, na kamwe wema wako au dhambi yako kamwe haitosaulika na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kamwe hatomdhulumu yeyote. Ndugu yangu Waislamu, likulli bidayatin muntaha, kila lenye mwanzo lina mwisho. Likulli bidayatin muntaha, kila lenye mwanzo lina mwisho. Leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Tulizidiriki masiku mazuri, tuliadiriki masiku bora, masiku mazuri, masiku yenye kheri, ni mwezi huyo wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wewe mwanadamu uliyehudhuria Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani wewe kinakusaulisha mpaka unamsahau Mola wako? Misikiti inapiga kelele. Ni Ijumaa za ndani ya Ramadhani, saa 5:30 msikiti umeshatapika mpaka nje. Leo na 40 msikiti uko wazi. Wako wapi wale ambao wamejazana msikiti ndani ya Ramadhani? Misikiti inapiga kelele, sio Ijumaa tu, Sala zote, misikiti inapiga kelele, misikiti inatumbua, misikiti inatuvua utu, misikiti hii tayari itakuwa shahidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarimu, ewe mwanadamu, kitu gani kinakupumbaza mpaka unamsahau Mola wako? Ndugu yangu, ni mali ndiyo chanzo hicho cha kumsahau Mola wako. Hata wiki mbili hazijaisha, hata wiki moja haijaisha, tayari umeshamsahau Mola wako. Ni mali. Wako waliokuwa na mali kabla yako, lakini walikufa kwenye ibada. Ni umaskini ndiyo chanzo cha wewe kumsahau Mola wako. Wako ambao walikuwa wa masikini zaidi yako, lakini hawakuiacha swala. Au ni matatizo ndiyo chanzo cha wewe kumtupa Allah. Wako waliokuwa na matatizo lakini hawakukosekana msikitini sala tano. Au ni kazi ndiyo chanzo wewe kinachokusahaulisha Mola wako. Wako ambao walikuwa na makazi mazuri lakini swala tano hawakukosa msikitini, ibada kwao hazikukatika. Au ni magonjwa ndiyo chanzo cha kumtupa Mola wako. Lakini wako ambao walikuwa wagonjwa, wako ambao waliumwa, wako ambao Mungu aliwapa mtihani wa magonjwa, lakini hawakumwacha Mungu, hawakumtupa Mungu hata dakika moja. Ndugu yangu, intahi Ramadhan, intahi shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani umeondoka, mwezi wa Ramadhani umekwisha. Walakin al-amalu saliha mustamiratun, lakini matendo mazuri bado yanaendelea, ibada bado zinaendelea. Fal amalu lkhairi la tantahi abada, matendo mazuri, matendo bora, ibada kamwe hazijakatika, kamwe bado hazijasimama. Ndugu zangu Waislamu, faya man sumta ramadhana imanan wahtisaba, ewe ambao mmeswaumu mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajahadta fihi jihadan kabira, mkafanya juhudi kubwa ndani ya Ramadhani kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, mkasoma Qur'ani, mkasimama usiku, mkatoa sadaka, maheri na maheri mlizifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ijali ayamaka kulliha Ramadhani, jalia masiku yako kuwa yote ambayo unaishi ndani ni kama masiku ya ndani ya Ramadhani. Lianna Ramadhana laisa shahra, mwezi wa Ramadhani sio mwezi tu, wa innama huwa uslubu hayatik, lakini mwezi wa Ramadhani ni maisha yako, ni mfumo wa uhai wako. Ramadhani ni madrasa, Ramadhani imekuja kukufunza vipi utaishi na watu, vipi utakuwa na moyo wa huruma. Uliwahurumia mayatima, uliwahurumia masikini, uliwahurumia wajane. Ni Ramadhani hiyo imekusomesha ikakufunza. Ulikuwa wa kiburi lakini umeshuka, wamekuchokoza, wamekutuhumu, wamekuzihaki, lakini kalima yako ilikuwa inni saimu, inni saimu, nimeswaumu, nimeswaumu. Endelea na moyo huyo, ndiyo malengo ya Ramadhani, ubadilike. Ilamu ya ibadallah, tambua enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, misikiti bado ingaliki wazi, haijafungwa kisa Ramadhani imeondoka. Wasaum lam yantahi abada, na saumu, ibada ya saumu bado haijakatika, bado haijasimama kisa Ramadhani imeondoka. Walquran Lam yarhala, na Qur'ani bado haijasafiri, bado haijatukwepa. Qur'ani ingaliki. Kadiri ulivyokuwa unasoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea hata baada ya Ramadhani. Walmaasi haramun, walmaasi haramun fi Ramadhani wa fi ghairi Ramadhani, na maasi yataendelea kuwa haramu ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani maasi yataendelea kuitwa haramu. Anasema Bwana Mtume Muhammadi, alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili, mwenye busara ni yule ambaye ataihesabu nafsi yake. Unaikaa fasi moja na kitabu grand format, unaandika matendo yako ndani ya Ramadhani yamekwendaje, ili upate resulta finale. Nimesoma Qur'ani msafu mzima, naam. Nimetoa sadaka, nimeswaumu, nimesimama usiku, swala za faradhi nimeziswali zote, mashaallah, nimefanya kheri hizi na hizi. Huyo ndiye mwenye akili huyo, ndugu yangu, huyo ndiye mwenye busara huyo, ndugu yangu, huyo ndiye mwenye hekima. Baada ya Ramadhani ukaikaa chini ukatafakari, hivi huenda hii ndio Ramadhani yangu ya mwisho. Wengine wakaja kuidiriki Ramadhani, mimi siko. Acha niitizame Ramadhani yangu, acha niitizame ilikuwa aje Ramadhani yangu, ili ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanichukua akachukua maisha yangu, nafsi yangu, niwe najua tayari nakwenda kwa Mola wangu, sina matatizo naye. Ndugu yangu, wala ajizi, mpumbavu ni yule ambaye anajipa moyo na Ramadhani ya mwaka kesho nitafunga, ni kwanza niko mdogo, miaka 30, aha, na mwaka kesho unasahau kuwa wako generasio yako leo hawapo, wako mliosoma nao, wako ambao mmecheza naye, leo ni majirani zako wako. O, tayari ni mwaka wa tatu wako kaburini, tayari ni mwezi wa pili wako kaburini. Almautu yati baghtatan, ndugu yangu, kifo kinakuja ghafla. Mmoja katika wema waliotutangulia aliikaa na kuitizama dunia, akawatizama walimwengu, akayaangalia maisha ya walimwengu, akaitizama dunia inavyohangaika, dunia inavyobadilika, watu wanavyobadilika. Aliikaa, aliyazungumza maneno madogo yenye hekima na busara. Ndugu yangu, ainuni adhanakum, niazimeni masikio yenu msikie huyu ujumbe, huenda ukakubadilisha katika siku zako hizi chache. Anasema naati ila dunya wa nahnu sawasia, tiflu lmuluki huna katiflu lhashia, wa nughadiru dunya wa nahnu kama tara mutashabihuna ala kuburi hafia, amaluna tali wa tukhfid sha'nina wa hisabuna bilhaqqi yawmul khashiya, hurun wa anharun wa qusurun aliya wa jahannam tasla wa narun hamiya, fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi ma dama yawmuka wal layali baqiya wa ghadan masiruka la turaji ibadahu imma aljinanu alkhuldi imma alhawiya. Ndugu yangu, hawa ni watu ambao walielewa maisha haya, hawa ni watu ambao walitambua kuwa kuna maisha baada ya maisha. Hawa ni watu ambao walielewa kuwa baada ya kufa kuna mengine maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja akayasema ndani ya Qur'ani.
Ndugu yangu, anatuamsha, anatuzindua wewe uliolala. Naati ila dunia wa nahnu sawasia, tumekuja duniani sisi wote tuko sawa. Ndiyo sunna ya Allah. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni mwanazuoni, njia ulioipita wewe ndiyo njia niliyoipita. Ni hapa panapopita haja ndogo ya baba na haja ndogo ya mama, ndiyo njia ambayo ulipita wewe, njia ya udhalili, njia ambayo ndugu yangu ndiyo maisha hayo. Kiburi cha nini? Unajiinua nini? Unajidharau, unawadharau wenzako kwa nini? Tizama ulitoka wapi, ulipita wapi wewe, origine yako wewe ulitoka wapi? Itizame njia ambayo uliyoipita. Na ati ila dunia wa nahnu sawasia, tiflu lmuluki hunaka tiflu lghashia. Ndiyo maisha. Mtoto wa mfalme, mtoto wa tajiri, mtoto wa shehe na mtoto wa masikini, njia ni moja tu, njia ni moja tu. Wanughadiru dunia wa nahnu kama tara, tutaiondoka dunia, tutaiondoka dunia kama tunavyowaona wengine wanaondoka. Mutashabihuna ala kuburi hafia, makaburi yetu yatafanana, utake usitaki. Duniani inawezekana una nyumba, una rosha, karo, ventilateur, climatiseur. Ndiyo maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewainua baadhi yetu dhidi ya wengine, lakini kule mada nyumba zetu zitafanana. Hakuna karo, hakuna plafo, hakuna. Wanughadiru dunia wa nahnu kama tara mutashabihuna ala quburi hafia amaluna tali wa tukhfidu sha'nina, matendo yetu yatainuliwa kadiri utakavyofanya matendo mazuri. Allah atakuinua duniani, Allah atakutumikia Allah, ukweli wa kumtumikia huko kwa wale ambao walimwabudu Mola wao, ukweli wa kumwabudu huko kwa wale ambao walishikamana na sheria za Allah, wakashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadi. Anatangaza, anasema hurun wa anharun wa kusurun aliya, kuna wanawake huko wazuri, kuna mito ya asali ya maziwa, kuna majumba makubwa huko ambayo ni zawadi, ni zawadi kwa wale ambao watamtumikia Mola wao, ni zawadi hiyo kwa wale ambao watajikita kumtumikia Allah, ni zawadi hiyo kwa wale ambao watamwabudu Mola wao. Hurun wa anharun wa kusurun aliya wa jahannam taslah. Wako ambao wamejisahau, wako ambao hawajaelewa malengo ya Allah kuwaleta duniani. Wa jahannam, jahannamu inawaka, jahannamu iko tayari, jahannamu ni sehemu ya udhalili kwa wale ambao watajisahau wakashindwa kuelewa target ya Allah, malengo ya Allah kuwaleta duniani. Ndugu yangu, anamaliza anasema, fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, iambie nafsi yako, ishauri nafsi yako, ichagulie nafsi yako yale ambayo nafsi inataka. Hakuna mwanadamu anahitaji kuingia motoni, sisi wote tunahitaji kuingia peponi. Muda ungaliki nao, Wa kushika maamuzi, muda ungaliki nao. Ndugu yangu, fakhtar linafsika ma tuhibu wa tabtaghi maadama yaumuka walayali na baqiya. Maadamu Mungu amekuzawadia Ramadhani, akakuzawadia na Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawali, Mwenyezi Mungu amekujalia mchana wa Shawali, akakujalia usiku wa Shawali, ungaliki na nafasi ya kubadilika, ungaliki na nafasi ya kuinua mikono. Fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi madama yaumuka walayali baqiya ghadan masiruka la turaji ibadahu. Kesho ni zamu yako ya kuondoka dunia. Haijalishi unamiliki haumiliki, haijalishi wewe ni mtawala au uko mtawaliwa, haijalishi wewe ni shekhe umma unakutegemea la, haijalishi wewe ni kiongozi umma unakutegemea, hapana. Wa ghadan masiruka la turaji ibadahu, kesho ni zamu yako utaondoka, ni zamu yangu nitaondoka. Kesho haijulikani ni saa ngapi, ni kesho haijulikani ni muda gani, ni kesho haijulikani nafsi yako itaondolewa fasi gani, nchi gani, muda gani. Ni kesho haijulikani wewe utaswaliwa ama hautoswaliwa, haijulikani utafia porini au baharini, samaki zikukule na minyama. Haijulikani mwanadamu. Acha kiburi, mtumikie Mungu. Ude ila Allah, rejea kwa Mola wako, rejea kwa Allah. Ni maiti ngapi leo tunazizika? Ni maiti ngapi leo tunatangaziwa? Ilifaa ametumbukia ndani ya bahari, alikuwa anasafiri anakwenda Mayotte, leo maiti hakuna. Ndugu yangu, ndugu yangu, fakhtar linafsika ma tuhibu wa tabtaghi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa lisa'il mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzan mustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha mwingi wa huruma. Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale waliomcha, wala hakuna uadui baina ya mja na Allah ila kwa wale waliojisahau wakamtupa Allah subhanahu wa ta'ala, wakazizulumu nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani imeondoka, lakini Mola wa Ramadhani yuko hai. Ndugu yangu, kuwa mja wa Allah, usiwe mja wa Ramadhani. Ni Ramadhani itaondoka, imeondoka tayari, na ripoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karimu, ewe mwanadamu, kitu gani kinakupumbaza mpaka unamsahau Mola wako? Ni kitu gani hicho? Ni jeuri gani hicho? Mungu alikukosea nini wewe mwanadamu mpaka unamtupa kiasi hicho? Ni jeuri gani unayo? Au ni mali? Au ni uhensamu? Nakataa. Kama ni maisha magumu, ndugu yangu, wako waliokuwa na maisha magumu lakini hawakumtupa Mungu. Elewa kuwa tuna safari hiyo ambayo utajuta, nitajuta, utaulizwa maswali ni mengi. Ndugu yangu, umri wako umeutumia vipi? Ujana wako umeutumia vipi? Mali zako na elimu yako umevitumia vipi? Tafuta majibu ndugu yangu, tafuta majibu haraka, tafuta majibu Haraka iwezekanavyo, kabla Mwenyezi Mungu hajaichukua nafsi yako. Tafuta majibu haraka, ndugu yangu. Anasema ya nafsi, ya nafsi la tatakabari, ewe nafsi acha kibri. La tatakabari, ewe nafsi acha kibri. Fasayati yauman watarhali, itafikia siku utaondoka, nitaondoka, kila mtu ataondoka. Fasayati yauman watarhali, iko siku utaondoka. Haijalishi uko Amerika, haijalishi uko Australia, haijalishi uko Kanada, haijalishi uko Saudia, haijalishi uko Sudani, haijalishi wewe uko Ulaya, haijalishi uko South Africa. Iko siku utaondoka. Fasayati yauman watarhali intala zamanu au kasur, iwe muda mrefu au mfupi, iko siku. Ima Mungu akupe miaka 10,000, iko siku utaondoka. Wala al-anaqi tuhmalu, kwenye mabega ya wanaume utapelekwa. He mwanadamu, he mwanadamu, hujawahi kufikiria walioondoka wajarejea. Wa masiruka wa masiruka wa ghadan masiruka la turaji ibadahu, na kesho ni zamu yako, hautorejea. Waliondoka mpaka leo tunawasubiria, lakini hawatorudia. Wataondoka na tutaondoka na sisi, na watakuja wengine wataondoka. Wa ghadan masiruka la turaji ibadahu. Ndugu yangu, namaliza, anamaliza mzee wa hekima, mzee wa busara, anatufungia hutba, anasema baada ya kuondoka, baada ya kuwekwa ndani ya kaburi, wa ghadan masiruka la turaji ibadahu, imma aljinanu lkhuldi imma alhawiya. Ni njia mbili tu, ni nyumba mbili tu, ima uingie janna uishi milele, au uingie jahannamu uishi milele. Ndugu yangu, fursa ungaliki, ni chagua wewe, chagua lako hilo, chagua janna au chague jahannamu. Muda ungaliki, usije ukajuta ukasema ya laitani kuntu turaba. Ndugu yangu, fursa ungaliki, maadamu pumzi zingali zinatoka. Ninafikisha Mola wangu, ujumbe umefika. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawali, nimewafikishia viumbe vyako, utakuwa shahidi. Ni Masjidi Answari hii nimefikisha. Allah uwe shahidi duniani na kesho akhera. Ghadan masiruka la turaji ibadahu, imma aljinanu alkhuldi imma alhawiya. Ala wasallu ala hadi albashir akrama ar-rasul wa khayra an-nazir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati min al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa damil a'da'aka wa da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.